Oya we, oya we, kakataliwa huyo. Oya we, oya we, kachukuliwa huyo. Wewe ujione damu kubwa, eti umechukuliwa. Lazima uchukuliwe. Wewe unapita ukipata mwanaume unaenda kusema kwa marafiki. Marafiki nani alikwambia kuna rafiki? Rafiki mkia wa fisi wewe. Kila mtu jambo lako unaenda kumwambia. Umepata bwana hata wiki hujamaliza unaenda kusema, oh, nakwambia nimepata kitu hicho shoga yangu. Nakwambia yani tu hii wiki nilo date naye, yani wiki bado sijafanya naye chochote. Lakini kanipa ananihudumia sana. Huyo unayemwambia unajuaje kama ana bwana anamhudumia? Huyo unayemhadisia unajuaje kama ana mtu anampa hata hiyo sapampa lobo? Eh? Unajuaje? Kwa nini usichukuliwe? Na bwana akatae, akukatae. Oya we, kakataliwa huyo. Lazima ukataliwe. Sio kila mtu wa kumwambia habari zako. Na wenzio unafikiri wewe unayemsimulia kwamba nimepata mwanaume ananitunza ananihudumia, yeye atamani. Yeye hapendi. Yeye hataki. Mkiambiwa mwage na siri, mwage mnaelewa kwamba vifua vyenu viwe vinabana. So kila mwanamke amepata bwana wa kumhudumia. Kuna mwingine hapa hata 2,000 mezani haioni. Mtu anaingia na kutoka au anakopwa kila siku. Nakuja nitakupa. Subla. Sasa wewe umepata bwana kakuhudumia siku mbili, kakulipia kodi ya miezi 3, tayari ushaenda shoga yangu. Hey. Njoo nikwambie. Kaa chini, kaa chini nikwambie. Ndugu yangu, nimepata bwana huyo dada. Ananihudumia dada. Damu kubwa. Wewe ujioni. Haya mambo sasa hivi ukiyapata yakalie chini dada kama.